Rami ndo hii hapa. Barabara ya lami ndo hii hapa. Sasa nitakupeleka kwenye nyumba ili uangalie, ni mita chache tu, mita 100 kutoka barabara ya lami. Hii ndo njia naelekea sasa kwenye nyumba. Nyumba ndo hii hapa. Nyumba ndo hii INAUZWA milioni 130. Milioni 130 unajipatia nyumba hii. Ukubwa wa eneo ni square mita 2100, 2100 bila kupungua au kuongezeka. Nyumba ina vyumba vinne vya kulala, viwili master. Bila kusahau ina parking. Parking ndo hii hapa. Parking ndo hii hapa. Ndo hii hapa. Ndo hii hapa. Upande wa parking nikokwambia ndo hii hapa, alafu hii fence unaingia nyuma huku nitakupeleka baadaye ili kujionee. Ili eneo lote liko ndani ya nyumba. Ili eneo lote liko ndani ya nyumba. Ndo kama hivyo unavyoona. Barabara ya mtando kama hivyo ninavyokuonyesha. Nilikwambia parking ndo hii hapa. Hapa ni ndani ya fence. Kuna eneo la kutosha. Zile pale ni nyumba za kupangisha. Yeye mwenyewe alikuwa ameziandaa kwa ajili ya kupangisha. Huku ni mabanda ya ufugaji, alikuwa anafuga kuku. Kwa hiyo na wewe itategemea na mipangilio yako utakavyokuwa umeipanga. Hivyo ni vyoo vya wapangaji ambavyo vinatakiwa kutumika. Upande wa nyuma wa nyumba ndo huu hapa. Hapa ni upande wa jikoni kama unavyoona. Huku ni store. Store ndo hii hapo. Hapa ni upande wa sitting room ndo hii hapo. Vyumba viko huku. Vyumba vinne kama nilivyokuambia. Bafu na public toilet ndo hivyo hapo. Dining room ndo hii hapo. Kama nilivyokuambia, bei ni milioni 130. Basi ukipata tangazo hili, usisite kupiga simu, fika ili ujionee, ukipendeza ili tufanye biashara. Karibu sana.